Wahamiaji 22 ambao ni raia wa Mali wamefariki dunia na wengine 61 kujeruhiwa kwenye boti katika maeneo ya pwani ya Libya. Taarifa hiyo imetolewa na Umoja wa Mataifa na kueleza kwamba manusura wa ajali hiyo waliripotiwa kuzama kwenye maji na wengine waliishiwa na nguvu mwilini. Msemaji wa IOM Safa Msehli amesema kwamba wahamiaji hao walipanda boti majira ya saa 7 usiku wakitokea katika mji wa Zuwara nchini Libya karibu na mpaka wa Tunisia. Msehli amesema kwamba baadhi ya wahamiaji walikuwa na hali mbaya ya kiafya na hivyo kupelekwa katika hospitali ya IOM huku waliosalia wakipelekwa katika kituo cha Almaya. Wizara ya Kigeni inatoa rambirambi kwa familia zilizoathirika na tukio hilo, alisema msemaji huyo. Shirika la Kimataifa la Uhamiaji limesema kwamba takriban wahamiaji 2000 walifariki dunia kwenye maji na wengine walipotea katika bahari ya Mediterranean mnamo mwaka 2021. Nchi ya Libya imekuwa njia kuu ya uhamiaji usio wa kawaida barani Ulaya katika miaka ya hivi karibuni na imekuwa ikitokea machafuko tangu kupinduliwa na kuuawa kwa dikteta Muammar Gaddafi mnamo mwaka 2011 katika uasi ulioungwa mkono na NATO. Langu jina ni Sanifa Khalifa, nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.